Mikoani na hivi sasa tunaelekea mkoani Dodoma. Tatizo la njaa limesababisha wanafunzi wa kike kurubuniwa na kuingia katika vishawishi na wengine kupata mimba na hatimaye kushindwa kuendelea na masomo wilayani Bahi. Ili kukabiliana na tatizo hilo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana amewaagiza viongozi hasa wakuu wa wilaya kusimamia suala la kilimo cha mazao yanayoweza kupambana na tatizo la njaa mkoani Dodoma. Mwandishi wetu Shaban Kwaka ameandaa taarifa ifuatayo.
Deogratias John Ndejembi, naapa kwamba.
Agizo la mkuu wa mkoa wa Dodoma limekuja katika hafla fupi ya kuapishwa kwa mkuu wa wilaya ya Kongwa Deogratias Ndejembi ambaye ameteuliwa hivi karibuni kushika wadhifa huo.
Pahala ambako pameathirika sana katika swala hili la njaa ni katika elimu, na katika elimu kubwa ni watoto wa kike. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Bahi, eneo lako katika hili ni hatari kubwa. Mwaka huu peke yake tayari tuna mimba za utotoni kwa wilaya yetu ya Bahi karibu kwa watoto 12. Lakini changamoto hii inatokana na nini? Inatokana na vishawishi na mazingira magumu na kusababisha utoro katika shule zetu na kusababisha kuathirika zaidi kwa watoto wa kike.
Rugimbana pia amewataka wakuu wa wilaya wote mkoani Dodoma kupambana na tatizo la njaa sambamba na kurudisha huduma ya chakula mashuleni.
Tunapoondoa njaa liende sambamba na kuona uwezekano wa kurudisha chakula cha mchana kwa watoto wetu ili wakae zaidi katika mashule na kupata elimu. Hii ni changamoto kubwa.
Agizo la kutambua orodha ya wakulima na wafugaji pamoja na kutenga vijiji maalum kwa wafugaji likatolewa.
Lakini hili liende sambamba, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kutambua wakulima na wafugaji tulionao. Na katika eneo la wafugaji niliagiza kwamba sasa imefika wakati wa kila wilaya kuwa na eneo maalum la kuwa na vijiji vya wafugaji.
Baadhi ya viongozi wa dini na wakazi mkoani Dodoma wakatoa rai kwa wakuu wa wilaya wapya kuhakikisha wanakwenda na kasi ya Rais Magufuli ili kuleta mabadiliko ya haraka katika jamii.
Wakuu wa wilaya si ya Kongwa tu ambaye tumemwapisha leo, lakini wakuu wa wilaya wote wao wamepewa dhamana kubwa sana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli. Wao ndio wawakilishi wa rais. Sasa Mheshimiwa Rais anaposema hapa kazi tu, maana yake ni kwamba wao ndio wanaotakiwa kutafsiri kwa vitendo. Wao wapo moja kwa moja kwa wananchi kwenye wilaya zao, na hapa kazi tu lazima iendane na kutatua hasa kero zinazowakabili wananchi.
Lazima waje na kasi ambayo alionayo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hataki maneno, anataka vitendo. Habari za njoo kesho, njoo baadaye, sasa hivi hazina nafasi. Sio kwa vijana peke yake, kwa kila mtoto ambaye yuko serikalini lazima ajipange kuchapa kazi.
Kuapishwa kwa mkuu wa wilaya ya Kongwa Deogratias Ndejembi kunakamilisha safu ya wakuu wa wilaya mkoani Dodoma. Mimi ni Shabani Kwaka, TBC Dodoma.